Umeolewa?
Hapana.
Hujaolewa?
Ndiyo.
Hiyo story acha.
Ndiyo.
Kama hujaolewa usiniulize swali kama hilo mwanangu. Hakuna mwanamke alipenda asikae kwenye ndoa yake.
Ndiyo.
Ni kichaa peke yake ambaye labda anaweza kawa na tatizo hili.
Moka kwa maadili kwa watoto. Lakini mara nyingi wanatupiwa lawama na kuangaliwa masingo mama. Wewe kama mama, kuna ukweli wote kwenye hili?
Yaani watoto wanaporomoka maadili kwa sababu ya masingo mama. Watu wakubali tu kama shetani yuko kazini.
Ndiyo.
Tusitafute, yani tusitafutiane lawama. Shetani yuko kazini, basi anavuruga familia. Mambo yanaenda hivyo.
Kwa hiyo bila shaka sio masingo mama ambao labda muda hawapati muda wa kutosha kutafuta kipato na kurudi kwenye familia.
Hebu nikuulize, watoto wote machokola wao unaowaona ni watoto wa masingo mama?
Bila shaka hapana.
Hakuna mtu anayejua kufuatilia watoto kama masingo mama.
Ndiyo.
Hakuna mtu anajua kutunza watoto kama singo mama. Umenielewa?
Ndiyo.
Singo mama huwezi kumfananisha na singo baba bwana. Mtoto anayebaki na mama, wamama wanaelewa na wanajua na wanatunza watoto wao vizuri. Kwa hizo zingine ni kelele. Hizo ni kelele. Lakini mtoto anayelelewa na mama, mama anayejitambua vizuri, singo mama wa kiwango, hakuna mtoto kusumbua sumbua wala hata wasumbui.
Ndiyo.
Kwa sababu mimi hapa nimeishi na watoto ambao leo hii naweza nikasimama nikawasimamisha kwenye jamii nikiwa peke yangu mimi.
Ndiyo.
Na hata wanaonijua maisha yangu wanaweza kukwambia watoto wangapi wamepita kwenye mikono yangu nikiwalea peke yangu mimi.
Ndiyo.
Kwa mimi nakataa kusema eti mtoto akilelewa na single mama anakuwa hana adabu, hana nidhamu. Mama yupi wanayemsema? Mama wa nyakati hizi, hakuna mama mjinga kiasi hicho. Hizo level tushavuka. Huko hawako hivyo wamama wa saizi. Wamama wa saizi kwanza ni watafutaji, wana akili timamu. Kwa hiyo popote pale wanapoona hapajakaa sawa, hawavumilii ujinga. Ni mjinga peke yake anaweza kuvumilia ujinga. Unanielewa?
Ndiyo.
Umeolewa?
Hapana.
Hujaolewa?
Ndiyo.
Hiyo story acha.
Ndiyo.
Kama hujaolewa usiniulize swali kama hilo mwanangu. Hakuna mwanamke alipenda asikae kwenye ndoa yake.
Ndiyo.
Ni kichaa peke yake ambaye labda anaweza kawa na tatizo hili. Lakini kila mwanamke unayemuona anaitwa single mama alikuwa na ndoto na ndoa yake.
Ndiyo.
Ila kuna wakati anakaa kwenye ndoa anakuta anayopitia.
Ndiyo.
Ushawahi kuona wanawake waliochinjwa? Ushawahi kusikia wanawake wanachinjwa?
Nasikiaga.
Umeelewa?
Ndiyo.
Ushawahi kuona wanawake waliofanyiwa ukatili? Ushawahi kuona mwanamke unaambiwa shuka kitandani nilale na mwanamke mwingine afu wewe kalale na watoto? Nipe kifua. Kama una kifua unyamaze.
Bila shaka ni mbaya sana na inaumiza.
Ni mbaya eh?
Ndiyo.
Sasa au mnaoitwa masingo mama wamepitia mabaya kuliko hayo. Tena natoa angalizo.
Ndiyo.
Umenisikia? Kama wewe ni binti haujawahi kupitia hapo, usiwadharau masingo mama, kwa sababu huo upepo utakufuata, utakula matapishi uliyoyaongea.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Umenielewa? Hakuna mwanamke yoyote mwenye akili timamu anakubali kuacha nyumba yake, anakubali kuacha mume wake, kwa sababu mwanamke mwenye akili timamu haolewi na mwanaume mjinga.
Ndiyo.
Anaolewa na mwanaume ambaye anaamini kama huyu ana akili. Anaolewa anaamini huyu ni baba wa watoto, huyu atatafasiri ndoto za wanangu. Lakini anapogundua
Ndiyo.
hizo ndoto hazipo, kila kitu we fanya fanya tu, kila kitu we fanya fanya tu, hapana.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua kuna wanawake wameolewa, wanaume hawajawahi kuacha hata hela ya chai. Mwanaume hajui, mtoto mpaka anaingia chuo kikuu hajui. Mtoto akiachwa, mtoto amechelewa nani sijui huko, ada hamna. Mwambieni mama yenu.
Ndiyo.
Umenielewa?
Ndiyo.
Kuna mtu mwingine anaweza kusema mbona wababa wanafanya walalamiki? Ni majukumu yao.
Ndio.
Ni majukumu yao kwa mfumo wa Biblia.
Ndio, ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Biblia inasema wanaume mtafanya kazi kwa jasho. Alafu sisi tunaambiwa tutazaa kwa uchungu.
Ndio.
Kwa mimi mwanaume akinilisha miaka 50 wala hata simhurumii na wala hiyo sio issue.
Mm.
Hayo huo ni wajibu wake.
Ndio.
Huo ni wajibu wake.
Ndio.
Wala sio kumhurumia, ni wajibu wake. Yaani ni wajibu wako kunihudumia kwa misingi ya Biblia.
Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Vingine hivyo nafanya ili kukusapoti tu. Lakini pale inapofika wakati unasahau majukumu yako.
Ndio.
Ah bwana, hapo hatuendi sawa. Hatuendi sawa. Na mbaya zaidi unakuta gari anatumia lako, mafuta yako, na humo ndani ya gari yako kuna warembo wamepakiwa wa kumwaga. Anawapeleka sijui kidimbwi, sijui anawapeleka wapi huko, atajua mwenyewe.
Mm.
Alafu ndio unakutana na mtu anaongea shit au masingo mama. Wanawake wamepitia mengi.
Ndio.
Wanawake wana maumivu. Wanawake wana machungu kwa sababu hawawezi kuwapiga wale wa baba.
Ndio.
Kama wangejaliwa minguvu.
Natamani leo uongee na binti ama kijana ambaye yeye wakati anazaliwa baba alimkataa, ama baba hakumkataa lakini walitengana na mama. Alafu mama akamlea yule mtoto kwenye jua mvua, yuko naye. Kwa hiyo mtoto amekuwa kwa mama pengine mpaka anamaliza elimu ya chuo kikuu, anapata kazi, alafu familia ya upande wa baba inaanza kumtafuta wakati tayari amekuwa mtu mzima. Lakini yule mtoto ana ile roho ya uchungu, amesamehe lakini kuachilia anashindwa.
Kwa yani nikuulize, mimi namwambia mtoto wangu kama moyo unajisikia kuwasamehe, wasamehe.
Ndio.
Umenielewa? Lakini kama moyo hujisikii kuwasamehe mwanangu, wala hauna dhambi.
Mm. Ndio.
Endelea na mambo mengine.
Bila shaka
Dhambi haiko hivyo. Unajua tatizo, kuna watu wameclaim kila kitu hii dhambi, kila kitu hii dhambi.
ndio.
Yaani anakupiga mkuki huko anasema dhambi, anakuumiza huko anasema dhambi, tulia.
Mm.
Kama alikukataa, familia ile walikuwa wanajua muda wote alikukataa, alafu mwisho wa siku mtoto amefanikiwa, amekuwa na maisha mazuri, wanaanza kumtafuta, ni wanafiki, ni waongo, wanataka mteremko.
Mm. Ndio. Ndio.
Na kwa nini wape mteremko sasa? Mpe mamako mteremko.
Ndio.
Mpe mamako mteremko, aishi, yani aishi maisha ya furaha, aishi maisha ya amani. Sasa kwa nini uanze kukusanya watu wakuja kukuletea stress tena baadaye? Usikaribishe matatizo bwana.
The Spirit Show.